Ya mwisho wa siku 6 za kupata madini kutoka UEFA Assist ndiyo huu hapa, lakini niwakumbushe tu kwamba sehemu kubwa ya semina hii ilikuwa ikizungumzia masuala ya kiufundi, japo pia kulikuwa na masuala ya habari kwa maana ya media ikizungumziwa mitandao ya kijamii, kulikuwa na masuala ya finance pamoja na budgeting. Lakini mimi nimekutana na meneja wa mashindano TFF ambaye atakwenda kuzungumzia masuala ya kiufundi aliyoyapata hapa kwenye semina hii. Baraka, zimekuwa siku 6 bora ambazo wewe umehudhuria zote ukishiriki kwa kikamilifu kabisa. Tuzungumze tu kwa kifupi, ni vitu gani ambavyo umejifunza kwenye semina hii vinavyokwenda moja kwa moja kuibadili idara ya mashindano hasa kwenye vile vitu ambavyo viko chini yako?
Ya, kwanza niseme nashukuru sana UEFA Assist kwa kuwa sehemu ya kuja kutupa elimu hii, kutuongezea maarifa, ujuzi jinsi gani ya kuweza kusimamia na kuendesha shughuli zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maana ya Eva, Petro pamoja na Kenneth kwa mchango wao ambao umetulisha tangu siku ya Jumatatu na leo tunafikia tamati siku ya Jumamosi. Mpira umebadilika, mpira umekuwa na mambo mengi, na kwa maana sisi wasimamizi wa ligi hatuangalii kwa maana tu ya matokeo baada ya dakika 90. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwamba vinapaswa kufanyika maandalizi ili kuhakikisha kwamba unafanya vitu vizuri. Kwa hiyo utaona upande wa mashindano sisi utakuta kwamba tumeona kwamba tumeweza kujifunza kwamba unapaswa kuwa na wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri watafanya uwe na mechi nzuri. Mechi ikiwa nzuri, ligi itakuwa bora. Ligi ikiwa bora, utapata washabiki wengi. Ukipata washabiki wengi, utapata wadhamini wengi. Kwa hiyo hivi vyote vinategemeana na jinsi gani umejipanga katika uendeshaji na usimamizi wa mashindano au ligi. Lakini cha pili ni mfumo wa kutengeneza kalenda matukio kwa msimu husika, kwamba unapokuwa unatengeneza kalenda na tarehe unazochagua kucheza, lazima uzingatie jiografia, muda na timu zenyewe zinazocheza. Kwa hiyo unaweza kuona mfano tumejifunza kwamba hata inapotokezea mechi kubwa kwa mfumo wa dunia nzima, wewe ukuta inakutana na mechi zingine katika muda ule ambao unaendana. Hii ni kutoa nafasi kwamba timu ambazo zina watu wengi ziweze kukaa kutazama mchezo ambao unabeba taswira moja moja ya ligi. Lakini pia tumejifunza kwa upande wa masoko. Masoko sio kwa maana ya masoko, lakini kwa sisi watu wa mashindano, jinsi gani tunaweza kufanya branding ya mashindano yetu. Lakini sio tu kwa maana ya mashindano, upande wa habari kwamba unafanyaje kazi zako za maandalizi siku ya match day operation. Unatakiwa kufanya kitu gani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo. Kwa hiyo kwa ujumla, ukiachana mambo ya budgeting hayo tumesoma financial na vitu vingine, kiujumla kwa kweli imekuwa ni somo zuri ambalo sisi watu wa mashindano tumefaidika sana, kwa maana tumegundua kwamba kuna mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa mashindano ambao FIFA ameleta sasa, unaitwa FIFA CMS. Hatujawahi kuwa nao, lakini inshallah na imani tutafikia huko, kwamba mfumo huu utarahisisha kwamba kila idara inaweza ikapanga watu wake katika system, badala ya kupanga manual unakaa kwenye Word na Excel unachagua nani aende wapi. Mfumo huu unarahisisha utengenezaji wa ratiba, kwamba raundi ya kwanza watakuwa wahusika hawa delegate ambao watafanya kazi, raundi ya pili itakuwa na watu hawa. Lakini pia system ya ripoti zetu bado tunafanya it's like manual, tunafanya kwenye computer lakini it's manual, kwamba unatumia system, kwamba unatumia kwenye Word au kwenye Excel kwa ajili ya kutuma ripoti. Kwa hiyo mtu anakuwa na nafasi ya kuandika mambo mengi, inawezekana mengi ambayo hayahusiani na shughuli. Lakini katika tukifanikiwa kuingia katika huu mfumo ambao tunategemea kuwa nao, utarahisisha kwamba mtu atakuwa na guidance ambayo inamuongoza kwamba ukiingia kwenye ripoti yako uandike vitu gani ambavyo mwenye shindano atakuwa anavihitaji, kama ni bodi ya ligi au ni TFF. Lakini pia hata appointment yako inarahisisha kwamba ukiingia kwenye system unaweza ukaselect na ukarokate nani aende kufanya kazi wapi kwa wakati gani. Kwa hiyo all in all, kwa ujumla kwa hizi siku 6 tumekuwa na vitu vingi sana vya kujifanya kwamba kwenda kuelekea kuboresha ligi yetu, lakini pia hata vilabu vimepata darasa jinsi gani wanaweza kujitangaza na kupata fedha zaidi. Nimesema kwamba ligi yetu ni miongoni mwa ligi 10 bora Afrika, tukishika nafasi ya 8 katika msimu uliopita. Lakini haukuja bure tu, utaona hapa tumepata darasa pia kwamba commissioner na coordinator role zao zipo vipi katika usimamizi wa michezo. Mimi napenda kusema kwamba role za kutumia general coordinators katika michezo Afrika inatumika katika tournament kubwa, kwa maana Champions League, AFCON Finals na vitu kama hivyo. Lakini kwa maana ya ligi kuwa na consistency ya kutumia general coordinators, sisi inawezekana tumekuwa ni nchi ya kwanza mpaka sasa, kwa sababu michezo yetu asilimia kubwa ambayo inachezwa ya ligi tumekuwa na coordinators. Coordinators anakwenda kusaidia kufanya maandalizi ya mchezo ili kupata quality na quantity nzuri ya mchezo husika. Kwa hiyo michezo yote inawekwa katika level moja ya ufikishaji, lakini pia inawasaidia wenye haki za matangazo kurahisishiwa jinsi ya Kazi na mazingira ili kufanya kazi yao kwa urahisi. Kwa hiyo unapokaribisha watu hawa wawekezaji wanapata kukuta mazingira mazuri ya kufanya kazi, ndio tunazidi kukaribisha watu wengi. Utaweza kuona mpaka tumepata TV rights, sisi deal ni kubwa kuliko nchi zingine Afrika. Inawezekana sisi ni nchi ya tano au ya tatu katika nchi ambazo zimepata deals kubwa kama hizi. Kwa hiyo the way tunavyoendelea kusimamia vyema ndio way tunavyoendelea kupata income kubwa na kujitangaza zaidi kwa maana ya ligi yetu. Kwa yote haya katika idara ya mashindano naendelea kuboresha kwamba sisi ukiacha tu kwamba kuwa na general coordinator kwenye michezo yetu, pia tuna media officer kila mchezo, tuna security officers. Kwa hiyo tunaendelea kuongezeka, tutakuwa na marketing na idara zingine ambazo zinahitajika. Wote hawa wakiunganika kwa pamoja katika usimamizi, tunakuwa na mechi bora, mechi ya kisasa na ambayo mechi ikiwa nzuri itawavutia watazamaji. Kwa hiyo ikiwavutia watazamaji, taendelea kupata sponsor, sponsor atamiminika na mambo yataendelea kujaa.
Ya, ulikuwa na bosi wako hapa kwenye idara ya ufundi, idara ya mashindano, mkurugenzi wa mashindano Mwalimu Madadi. Wewe sasa kama meneja mashindano, unadhani unakwenda kumshauri kitu gani mkurugenzi muanze navyo ku apply haya madini?
Cha kwanza ni system management, nimesema CMS inaitwa Competition Management System. Nasema Afrika natumia CAF, lakini this time kwa hiyo kupitia FIFA na imani hili ni jambo ambalo inabidi tulifikie kwamba tunaenda katika hatua hiyo. Hii itaturahisishia kwa maana ya zile daily activities zetu kufanya kazi na kuzifuatilia. Lakini ya pili ambacho tunaenda kuanza nacho pia kitakuwa katika series hiyo ni upande wa uandaji wa ratiba na kalenda matukio kwa msimu mzima. Tumejifunza hapa, ukimwambia Mtanzania ratiba ikoje, atakwambia najua nacheza home and away. Katika darasa hili tumeweza kuona kwamba kuna mashindano mengine unalazimika kucheza hata raundi tatu na baada hapo pana playoff. Kwa hiyo utaona mfumo wa ligi ya Scotland ni tofauti na mfumo wa ligi ya UK. Mfumo wa ligi ya UK tofauti na Belgium, Belgium tofauti na US na Australia. Kwa hiyo tumeweza kupata knowledge kwamba ni jinsi gani inaweza kuwa na mashindano mengine yasifanane yote na mfumo wa ligi kuu daraja la kwanza, daraja la pili. Kwa hiyo inaweza kuwa na mashindano yakachezwa kwa mfumo tofauti ambao tumetoka kujifunza katika mifumo tuliyoipata hapa, na ikawezekana ikawa ni mizuri sana na ikawa tumeleta kitu kipya. Kwa hiyo upande wa kuandaa ratiba na kalenda matukio na upande wa usimamizi wa michezo kwa maana ya match day operation kwenye competition, kwetu sisi hivyo ni vitu ambavyo tunaenda kuendelea kuanza navyo na kuongeza haya madini ambayo tuliyapata, kuona jinsi gani tunaweza tukafanya vizuri na kuendelea kuwa na michezo mizuri.
Asante sana.
Karibu sana.